Sasa nimesisitiza sana swala la kufanya kazi kama sekta. Tufanye kazi kwa ushirikiano kama sekta. Unajua Wizara ya Elimu inatengeneza sera na miongozo, lakini TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi yake ni utekelezaji. Na watekelezaji wakubwa kwenye halmashauri za wilaya ni maafisa elimu wa mikoa, wilaya, na kwa maana ya pamoja na wathibiti ubora kufuatilia na kufanya tathmini za kila siku. Kwa hiyo ushirikishwaji tunaozungumzia hapa sasa, tumesema wakishirikiana maafisa elimu wakashirikiana na wathibiti ubora wa shule ambao wako chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tutapata ile zao lililo jema, kwa maana ya kwamba matunda yake ni kwamba mthibiti ubora atatathmini, lakini afisa elimu atasimamia utekelezaji wa swala la elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Kwa swala la ushirikishwaji tumelikazia pia, licha ya elimu watu wazima, lakini tumesema ushirikishwaji ufanyike pia wakati wa kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo tumesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta miradi mingi kwenye halmashauri zetu ikiwemo ujenzi wa madarasa, lakini pamoja na masuala ya vitabu, usambazaji wa vitabu mbalimbali ndani ya shule zetu. Tukasema sasa ushirikishwaji lazima uwepo pale halmashauri inapoanzisha ujenzi wa majengo ya shule, madarasa au mabweni ya wanafunzi au maabara au maktaba au yani majengo yote ya sekta ya elimu. Ni vizuri sasa maafisa elimu na wathibiti ubora wa shule na wadau wengine wakashirikishwa. Na nikasema pia ni vizuri hata wenzetu wa mazingira, kwa maana kwa mfano NEMC, nao pia wakashirikishwa. Ushirikiano ukiwa tukienda bega kwa bega, lazima tutajenga Tanzania ya kesho iliyo njema zaidi.
Our expectation is that the government continues with committing themselves to the implementation of the ICFAI program, because, yeah, for sure, program implementation always needs money. If we want to roll it out to the all region, all districts, that needs investment. And yeah, we are hoping that the government of Tanzania continues to see the importance of this program and to take care of community members, especially also in the rural communities and of youth and adults who are already not part anymore of the formal education system. And we're hoping that the government is targeting three key areas for investment. This is when we look at the digital transformation we are in, we need to invest in adult educators, that they have proper skills, but also receiving honorary for the work they are doing, because they are essential to actually implement the program and make sure that there's quality learning taking place. Investment, we are supporting community learning centers, but for the rollout, it needs further investment by government and budget. And we also need investment in ICT tools and making these learning centers for communities also digitally equipped, so that we can have comprehensive learning on different skills. And when we look at vocational skills, another critical aspect is we should not forget to equip community learning centers with tools and machines for vocational training.
Mpango wetu kama UNICEF tunaendelea kushirikiana na serikali hasa kuboresha elimu ya mfumo rasmi na ambayo sio ya mfumo rasmi. Lakini kwenye hii nyanja ya elimu ya watu wazima tumejikita sana kwenye elimu ya kurudisha watoto shuleni ambao wale wamekosa fursa ya kurudi shuleni. Kwa hiyo tuko kwenye mikoa mitatu, Tabora, Songwe na Kigoma. Tumeweza kushirikiana vizuri na halmashauri na mkoa kuweza kurudisha watoto shuleni katika ile programu yetu ya Elimisha Mtoto. Pia tunafanya kazi vizuri kwa vijana. Hii imejikita zaidi kwenye masuala ya ufundi na tuko kwenye mikoa yote mitatu. Kwa kweli tumeona kwamba elimu ya watu wazima ni muhimu kwa sababu kuna vijana ambao tumewasaidia na wameweza kupata hamasa ya kujifunza vitu mbalimbali vya ufundi na kuweza kujiajiri.
Sisi hii inatufariji kwamba tunayokuwa tunajadiliana, tunayokuwa tunakubaliana yanafika moja kwa moja Viongozi wasimamizi wa utekelezaji moja kwa moja kama hivi, na imani yetu ni kwamba baada ya kongamano hili tunaenda kuona usimamizi wa utekelezaji katika mikoa yetu na halmashauri yetu unaongezeka tija, kwa sababu viongozi wasimamizi wao wenyewe wamekuwa ni sehemu ya majadiliano na makubaliano ya namna tunatarajia kwenda katika utekelezaji wa shughuli zetu za watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Na baada ya kusema haya.